Na tufululize moja kwa moja hadi kaunti ya Kilifi sasa, ambapo kaunti ya Kilifi imegonga vichwa vya habari kwa sababu zisizofaa, ikiwemo kukithiri kwa visa vya mimba za mapema katika sehemu hiyo. Visa hivyo vimechangiwa pakubwa na hatua ya kufungwa kwa taasisi za masomo kutokana na janga la Corona. Familia nyingi zimejipata pagumu kwa vile wahusika wa mimba hizo hawafahamiani vyema na wasichana hao, huku juhudi za kuwatendea haki wasichana hao mara nyingi zikigonga mwamba. Mtazamaji, tupate taarifa kamili.
Rotuba Kahindi mwenye umri wa miaka 18 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Mikiriani, kaunti ndogo ya Kaloleni, amelazimika kujifunza kuwa mama akiwa na umri mdogo. Tayari amebeba mzigo wa kumtunza mtoto akiwa bado mwanafunzi. Yeye ni mhasiriwa wa mimba za mapema.
Asubuhi ninaamka, naoga na naenda shule. Jioni nikirudi ndivyo namhudumia, kumuosha na kumpea chakula.
Anadai kuwa mwanamume aliyempachika mimba ambaye ni mhudumu wa bodaboda alitoweka baada ya kisa hicho, na sasa mtoto wake ana umri wa miaka 2 na miezi 6.
Tulishikana na kijana mwaka wa 2018 na 7, kufika mwaka wa 2018 kashika ujauzito.
Cha kusikitisha ni kwamba juhudi za familia yake za kutaka atendewe haki hazijafaulu licha ya kumripoti mhudumu huyo wa bodaboda kwa chifu wa sehemu hiyo na katika kituo cha polisi cha Kizurini. Msichana huyo anasema amejipata na mzigo mkubwa wa kumtunza mtoto huyo huku babake akiwa ametoweka. Watetezi wa haki za watoto wamelalamikia uzembe miongoni mwa polisi katika sehemu hiyo. Fatuma Saro, afisa wa watoto, amesema ameripoti visa 10 vya mimba za mapema, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa kufikia sasa.
And when we follow up with the relevant authorities, it's like the perpetrators are not around to be seen. So you cannot arrest someone who's not around. And we are not very sure, because when we talk to the community, they bring another perspective. That is about laxity somewhere. It's not about the people who are not around, the perpetrators around.
Kwa sasa Rotuba anasalia kuwa mmoja wa wahasiriwa wengine wa ghasia za kijinsia ambao bado wanatafuta haki.